Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na leo nimekuja kwa sababu ya hii mambo imechacha huku ndani between Joy and Collins ambao walikuwa waoane, lakini first four I congratulate Mr. Mosiria. Hakika ametenda kitu mzuri. Kijana hakuwa na mguu lakini sahi ako na artificial na I think that is good achievement. Mtu akifanya vizuri, wacha tumwambie ametenda vizuri. Na Mosiria ulikuwa na nia mzuri, hawa waoane at least waishi maisha mazuri. Ulikuwa na nia mzuri na hata unapeana mpaka namba ili wasaidike, lakini on the way Joy akaona this is not the man that is fitting in my life, na watu wengi wamecriticize Joy in which lazima uisikie katika kiroho vitu zingine, hata kama it is not good, hata kama sio vizuri, we useme ya kwamba uko na haja na mtu fulani ukaweze kutrade naye, alafu mwisho mwisho umuache kwa mataa. I think hii kijana kulingana na Joy vyenye ako na hii kijana akisema amenyimwa mpaka chakula, tunajua ni conjugal right and it is ni right yake apate ile kitu ako na haja kwa Joy. Lakini mimi nikiangalia vizuri, sisi wa Kenya tuache kuhukumu sana kabla hatujapeleleza kitu ndani, kwa maana huu kijana alikuwa desperate, lakini Joy alikuwa na nia ya kupatana yeye. Mimi kwangu, mi naweza sema Joy, it is your right to choose. Juu ukiingia katika ndoa, wewe na mume wako ndio mnajuaga shida zenye mnapitia, na kama kuna jambo unaona hamutapelekana, life it is yours. It is you to decide how to stay. Kama Wakenya wasikuamulie kitu, kwanza mambo ya ndoa imekuwa changamoto na imekuwa shida, eh? Kama unaona Collins hamwezi fit, wende to an extent mupate watoto alafu msumbuane mupiganage magumi na muane, mimi naweza simama na Joy nimwambie it is your right to choose. Kama umeona Collins hawezi igiana na maisha yako, muache tu. Kuna wengine ambao wanaweza muhitaji. Wengine wanasema hey, hii Kenya ni Kenya, wengine wanasema Wakikuyu. No, mambo ya ndoa wachia wenyewe wajiamulie. Wachana nayo. We Joy, just relax. Angalia kama kuna vitu unaweza fit kwa huu mwanaume, lakini hapa si tu kufanye uolewe, uishi na mashida, kupigwa na hata uone hapana, hii hamwezi pelekana. Therefore, I stand with Joy. It is your choice and it is your right to choose. We usiolewe alafu hapa tusikiage maneno ingine ili happen. No, mimi Myesu wa Kayole, I stand with the truth. Na the truth, Joy aashiwe nafasi yake, ajichagulie chenye anataka. Kwa maana wameonana kwa social media na akaona huyu anaweza jioshea, lakini hata kama umeona hivyo, sio lazima mkubaliane, sio lazima mufitiane. Unaweza ona hapana, hii tutasumbuana nyumaye. Leave it, mapema ndio best. Wachana na ndoa hiyo, enda kwa mwingine, najua Mungu atakupea. Na we Collins, Mungu atakupea, kwa maana nyinyi bado ni wachanga. Therefore, my advice, watu wasiingilie ndoa, msipiganishwe huku mkiambiwa ati Joy ni mbaya, ati sijui nini. Wewe, ndoa ni ya watu wawili, watatu ni kifo. Na ni hivyo. Naitwa Myesu wa Kayole. Mungu awabariki.